Inasema mzee Yesu anasema kamata kamata, mzee wa Yesu, mzee wa Yesu, na waganga wote wakamata, na wachawi wote na matunguli yao na nyumba zao.
Kamata kamata. Kamata kamata. Kamata kamata. Kamata kamata. Kamata kamata. Kamata kamata.
Mzee wa Yesu, piga magoma!
Kamata kamata. Amen.
Haleluya! Huyu ndio Yesu alimuhitaji. Ametupiwa roho ya mauti, na ndani ya ukoo wao wote wamefungwa, na nyumbani kwake kuna kitu kinatembea tembea. Weka maiki kwenye mdomo wake. Haya nayaongea yapo hayapo? Nataka ongee,
Yapo.
siongee kwa sauti, nataka nikusaidie.
Yapo.
Yapo. Kila kitu kinachotembea nyumbani kwako umekileta mwenyewe
Hamna.
au kisikiaje? Unakisikia
Mara mwanamke anakisikia, mimi sisikii.
mara mwanamke,
Anakisikia.
mke wako yuko wapi? Ah, haleluya!
Amina.
Anasema mara mwanamke anakisikia, yeye muda mwingine akisikii. Je, ukoo wako unauonaje ulivyo? Maisha ni mazuri?
Mabaya.
Maisha ni mazuri?
Mabaya.
Tuache tuyafukuze hayo mabaya, tuyaache tuyafukuze.
Ndio.
Inua mikono juu. Jamaa anasema niyafukuze.
Amen.
Ameniambia nipeleke nuru, nitume nisiitume? Ngoja nimwite kwanza mbosi wangu. Tulieni kimya, mzee wa Yesu atulia. Namwita bosi wangu, mzee wa Yesu, shuka kwa mtawala. Ile pembe linalotembea limetumwa na watu wenye roho mbaya. Kuanzia leo, huyu mzee anapoenda nyumbani kwake awe na maisha mazuri, na ile dudu likatoke sasa hivi. Tupige makofi kwa jina la Yesu. Hata wana wa Israeli walimwita Musa. Sasa mimi unashangaa kumwita bosi wangu mzee wa Yesu? Amina, chapa kazi. Kimbia. Kimbia. Kimbia.